Naitwa Tatu Andrew Gemela, ni msimamizi wa kitengo cha damu salama katika hospitali yetu ya mkoa. Sisi kama TUMBI tunawashukuru sana hapa polisi kwa kuweza kutusaidia kuchangia damu. Mahitaji ya damu bado ni makubwa sana nchini pamoja na mkoa wetu. Tunapoongelea kwenye hospitali yetu sisi kwa siku tunatumia zaidi ya chupa mpaka 20. Kwa mwezi tunaweza tukatumia chupa 350. Kwa hiyo tunawashukuru sana polisi kwa kujitoa kwao, kwa kuwa na utu wa kuweza kuja kuwachangia wagonjwa ambao wana uhitaji wa damu.
Kuhusiana na uchangiaji damu ni kwamba sisi sote ni wahanga au ni wahitaji wa damu. Inawezekana ni leo au baadaye, lakini inawezekana tukawa sisi wenyewe tuliochangia au familia zetu, watoto, ndugu au mwananchi mwingine ambaye atafika pale hospitalini akiwa na uhitaji wa damu. Lakini pia sisi mkoa wa Pwani tuna barabara kuu mbili, na barabara inayokwenda kaskazini kupitia Bagamoyo, lakini tuna barabara inayokwenda kati na nyanda za juu kusini kupitia Morogoro. Sasa mara nyingi kutokana na hali ya barabara na wingi wa magari, ajali zimekuwa zikitokea. Lakini zinapotokea hapa maeneo ya karibu na mkoa wetu, hospitali ambayo imekuwa ikikimbiliwa kwa maana ya rufaa ni TUMBI. Kwa hiyo tunapochangia damu kwa ajili ya hospitali ya TUMBI ya rufaa, maana yake tunawawezesha wenzetu madaktari kuokoa maisha, lakini na kutoa huduma kwa ubora.
Jina naitwa Mwinchande Jumanne Mungi, ni katibu wa maafisa usafirishaji Kibaha. Tumewiwa na hili zoezi la uchangiaji wa damu hasa kwenye hii wiki ya polisi jamii, na mimi kama kiongozi tumeona kuna umuhimu wa sisi maafisa usafirishaji na sisi kushiriki kwenye zoezi la uchangiaji wa damu, kwa sababu na sisi pia huwa tunapata ajali muda wowote, tunahitaji damu, lakini jamii kifupi inahitaji damu. Kwa hiyo nimewiwa na nimewasihi maafisa usafirishaji wenzangu waweze kushiriki kwenye zoezi la utoaji wa damu, kwa sababu hii ni muhimu kwa kila binadamu, lakini pia damu, utoaji wa damu pia ni sadaka. Kwa hiyo nashukuru na mimi nimeweza kushiriki leo katika zoezi hili la uchangiaji wa damu.
Hivi unajua kwa nini makampuni makubwa duniani hayaachi kujitangaza kila siku licha ya kwamba tayari yanafahamika? Sasa kama una biashara au kampuni lakini hujitangazi, customers wapya watakujua vipi? Na bila advertising, unategemea kukuza mauzo yako kwa njia gani? Ndio maana Global TV tunakupa nafasi ya kuitangaza biashara yako kwa audience kubwa ndani na nje ya Tanzania kupitia mitandao yetu ya kijamii. Advertising kupitia Global TV inaongeza brand visibility yako, inakufikisha kwa customers wapya na kuongeza nafasi ya bidhaa au huduma zako. Na habari nzuri zaidi, bei zetu za matangazo ni rafiki. Iwe una biashara ndogo, ya kati au kampuni kubwa, kuna nafasi inayoweza kukufaa. Usiache biashara yako isubiri kugunduliwa. Ipe visibility inayostahili. Anza kutangaza nasi. Wasiliana na Global TV leo na tuipeleke brand yako mbali zaidi.